Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Ukizungumzia soko la dancing kwa Tanzania utataja warembo kadhaa, utataja wanaume, lakini ukitaja warembo kuna watu lazima wagusie. Wamecheza kwenye video za wasanii wakubwa nyingi sana, wasanii wa ndani ya Tanzania lakini pia wa nje ya Tanzania. Huyu hapa anaitwa Fevushka. Sijakosea jina lako eh?
Yes, hujakosea, ndo hivyo hivyo Fevushka au Feven.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera sana kushika bendera ya madancers wakali Tanzania, mpaka PATORANKING amekuamini, Diamond Platnumz amekuamini, umetokea kwenye Kolokolo na video zingine nyingi umetokea, lakini hii imekuwa ni kubwa sana pia najua kwa sababu rekodi ambazo zimeweka hii video ya Diamond na PATORANKING ni rekodi kubwa sana.
Yes, asante sana kwanza, lakini ya ilikuwa sio rahisi kwa sababu kuna changamoto na vitu kama hivyo.
Okay. Nikitazama kupitia biography yako ya Instagram pale nakutana na vitu vingi sana. Vitu vingi vingi ambavyo unavifanya. Labda shortly tu, Fevushka anafanya vitu gani haswa?
Kiukweli Fevushka ni msakatonge, ndio maana mimi mwenyewe nikasema ni msakatonge kwa sababu pia unajua kwanza bado ni kijana, nafanya vitu vingi sana, nafanya mass communication, yani tuseme mass communication kiujumla. Huko ndani kuna ma PR, kuna marketing, kuna promotions, unajua vitu kama hivyo, lakini pia ni dancer, yeah, commercial model, unaona. So ndo maana nikaamua kujiita msakatonge, lakini pia sio rahisi kwa sababu mimi yenyewe najaribu kujitafuta kupata kile kitu hata vitatu, yani niwe very very skillful kwenye hizo vitu. So yeah, bado tunaendelea kujitafuta, lakini kiujumla unaweza ukasema Fevushka ni msakatonge.
Okay, Fevushka najua kila kitu, kuna kile ambacho unafanya vitu vingi, lakini kuna kile ambacho kimekutambulisha kwa watu na kilikuwa cha kwanza kukutanisha na watu kwenye industry hii mpaka unafanya nao kazi sasa hivi. Ni kitu gani? Dancing?
Dance, dance, yeah.
Okay, for how long umekuwa kwenye industry hii ya dancing?
Okay, rasmi kabisa nilianza dance 2018 ndo nilianza rasmi kuingia kama kazi. Lakini nilikuwa na dance pia before 2018 kama just for fun, yani hivyo shuleni huko sijui wapi, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Najua 2018 kuna kitu ambacho kilikufanya uhisi kwamba nimeingia kwenye dancing rasmi kama kazi. Kazi yako ya kwanza 2018 ilikuwa ni ipi?
Okay. Sana sana yani kazi ya kwanza kulipwa. Okay, sijawahi kufanya kazi ambayo sijalipwa. Lakini kazi ambayo ilikuwa ni yani nisemeje, yani sijui iliyoenda kwenye
Maokoto alikuwa marefu zaidi na ilipata mileage pia.
Yes, yani tuseme hivyo, ilikuwa ni Chombo ya Rayvanny. Lakini before that nilifanya ya Tufi ambao tuliamshana tu dom ile, tunaenda bana tukashoot, waliniamsha kwa sababu alikosa mtu video vixen na alikuwa mwanangu, so hapo ndo tukafanya hivyo, lakini the real real deal ilikuwa ni ya Rayvanny Chombo.
Okay.
Yeah.
Unafanya pia video vixens ndio?
Yeah, pia nafanya.
Okay. Umeshatokea kwenye video gani?
Ya MBOSSO, ya Fall, Chinbiz, Gusa, nyingi nyingi, zipo nyingi kiukweli, zipo nyingi sana.
Okay, sawa. Tuzungumzie hapo hapo kwa MBOSSO hapo. MBOSSO video zake bwana, kiuhalisia mimi baby wangu hawezi kuwa video vixen wa MBOSSO kwa sababu MBOSSO ana uhalisia mwingi sana kwenye video zake. How was it ulipokuwa na shoot na MBOSSO kwenye set zilikuwaje?
Actually MBOSSO mimi ile ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na MBOSSO. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya naye kazi it was very very professional. Yani tulivyomaliza, kwanza tulivyofika pale, kwanza mimi nilikuwa najua nitakuwa main dancer. Sitakuwa yani ile vixen. Kwanza mimi sipendi kutumia neno vixen. Nilivyokuwa actress, yani yule alikuwa ni mwigizaji, unaona. So baada ya kushoot akatuita pembeni kutuelezea script nzima pale, nikasema mbona sasa hii ni masuala ya kuigiza, alafu iko very very yani ilikuwa ni na mapassion kibao, ma intimacy, ma nini, sijui unamgongeleza hivi, sijui kwenye nani, yani unajua mambo mengi. Kwa hiyo nikasemaje, hebu ngoja nijicheki uwezo wangu wa kuigiza uko vipi, haswa kwenye sekta kama hizi. So hata tulivyokuwa tuna shoot kwanza, mimi sidhani kama kulikuwa kuna mtu anamfikiria mwenzake, kwa sababu yani ilikuwa ni joto, hamna hewa, kwa sababu hata ile scene ya chooni nilivyomvuta nikamweka pale kwenye ukuta, yani kwanza kile choo sijui kilikuwa hakijasafishwa kwa muda mrefu hivi, kwa hiyo yani ile harufu pale, lights, joto lake la lights, alafu yani kurudia rudia kule, yani kulikuwa kuna Kidogo kunachosha, kwa hiyo mpaka jasho, oh, tumalize basi nini. So yeah, lakini it was all good yani.
Wewe haunaga limitation inapokuja kwenye swala zima la kushoot video na msanii. Kuna wengine anakuambia mimi bwana msanii hawezi kunishika shika hovyo. Na MBOSSO kama anavyosema video zake anapenda sana uhalisia. Kama atakushika atakushika kweli. Kama masuala unajua muhindi yule bwana, eh?
Yeah, actually mimi pia sipendi, yani mfano eti mtu sijui anikiss sijui mdomoni.
Lakini si ndo kazi.
Ah, sikiliza sasa. Lakini ile si una, yani ile yenyewe unaweza ukaona, yani ilikuwa ni yani ni kama tu tuna dance pale, unaona? Because hata kwenye dancing yenyewe unaweza ukacheza dance hall na ikawa very very yani intense, yani ikawa very intense. Kwa hiyo yani sikuona kwamba ni tatizo au
Au kumpiga biti MBOSSO kwamba mapema kabisa, jamani mimi masuala ya kushikana shikana sitaki.
of course labda usinishike sijui tako ukaliminya sijui ukafanya ifanyaje.
Ulihisi kabisa MBOSSO anaweza kafanya ya mambo.
Ah, no, because ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi, kwa hiyo nilikuwa sijui atafanya nini, unajua.
Ila ukamwambia.
Lakini yeah, like, nilimwambia mmoja kati ya production staff wale. Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi na ilikuwa ni noma sana. Yeah.
Na ulipomwambia kauli hizo, yeye response yake ilikuwa vipi ilipomfikia kwamba da, mbona kuna limit hapa tayari, na yeye ukicheki anapendaga sana uhalisia, kama atakushika atakuogesha utafanya nini?
Hamna, yani hata limit nilizoziweka ilikuwa sio limit eti zile za kwamba inakutoa kwenye uhalisia, unajua. Mfano mi naweza nikatolea video moja hii ya Baddest ile hivyo hivyo. Mi nimependa sana yule dada pale alivyocheza. Kwa sababu ile ni uhalisia, yani vile ndo ilivyotakiwa iwepo, unaona. Kwenye kazi ipo, lakini labda pale labda sawa labda tuseme ingekuwa French kissing pale au ni nini. Hapo kidogo unajua, lakini ile ilikuwa ni normal, very normal.
Okay.
Yeah.
Hakunaga limit kutoka kwa shemeji yangu, eti mashemeji jamani, kama mimi ni shahidi vile. Shemeji yangu, kazi yako unaoifanya sometimes unatakiwa kwenda set usiku na nini. Kazi yako unaoifanya je kukupa limit kwenye mahusiano yako kwa namna moja ama nyingine, ukakosa furaha, mtima wako ukabaki mpweke, ukabaki unasononeka, mtoto wa watu?
Kwanza kabisa niko single. So
Upo single lakini inawezekana ulikuwa kwenye mahusiano before.
naweza niseme ni mahusiano, sio mahusiano.
Au hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Ah, nilishawahi na ilikuwa inatokea wakati nipo kwenye mahusiano hayo, ni kweli ilifika kipindi labda mwenyewe anaona kwani hii kazi, kwani wewe unaionaje, unajua, kwa nini usiswitch au nini, na hapo ndipo ambapo tulipoanza sasa kuachana.
Kwa hiyo wewe sababu kuu ya kuachana na mpenzi wako ilikuwa ni kutaka kazi yako, yani kazi yako achana nayo.
Ilikuwa kwa sababu alikuwa tayari ashaanza anza kuzingua hasa kwenye masuala ya kazi, kwa hiyo nikamkata. Ila huyo alikuwa wa kwanza yule serious kabisa.
Na ikitokea amekufinance kila kitu, upo radhi uache kazi yako unaoifanya kwa ajili ya mahusiano. Mbona unataka nini? Unataka kufanya biashara gani? Nikupe mtaji wapi? Achana masuala ya kudensi, kushikana shikana na wasanii, mimi sitaki kabisa ya mama.
Of course kuna njia nyingi za kufanya dance yani ukiachana na dance videos au sijui kucheza tu na wasanii, kuna njia nyingi sana za kufanya biashara ya dance. Lakini inabidi lakini nifanye kazi, yani hata kama sio kucheza kwenye videos au sijui kwenye nini, lakini kazi lazima ifanyike. Lazima niwepo kwenye dancing, yani yeah.
Sawa, tuzungumzie project yako na ambayo umeifanya ya mwisho latest, eh? Kolokolo, PATORANKING huyu hapa, Diamond Platnumz huyu hapa. Ilikuwaje? Nani ambaye simu ilitoka kwa nani? Opportunity ulipata vipi? Ile ni video ya kimataifa, wasanii wa kimataifa wamekutana pale. How was it?
Okay, kwanza kabisa Gray, kuna mka fulani anaitwa Gray yuko kwenye production ya Zoom. Lakini at that time alikuwa afanye, sidhani kama alikuwa wako na Zoom. No. I mean anafanya kwa Kenny, lakini pale alikuwa sidhani kama alikuwa anafanya directly na DK company, unaona.
Okay.
So alinicheki, mara nyingi huwaga ndo ananicheki na kutafuta cast, na akaniambia nahitaji wanawake hawa kadhaa, nahitaji dancers hawa kadhaa, so ikabidi niwapigie wenzangu, niwaingize kwenye kazi, mambo yakafanyika.
Okay.
Yeah.
Ugumu ulikuwa vipi sasa kwenye kukamilisha project nzima?
Ugumu ulikuwepo pale hasa kwenye ile costume na kwenye viatu na lile jua. Yaani ilikuwa pale jua lilikuwa ni kali sana, alafu costume ilikuwa ni leather, alafu heels ilikuwa ni ndefu. It was, yani ilikuwa ni ngumu sana kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa zaidi.
Yeah, hiyo ndo ilikuwa ndo changamoto pekee, lakini vinginevyo vyote vilienda tu vizuri.
Pengine kuna experience mpya ambayo uliipata kwa sababu ukubwa wa wasanii wale husika uliipata kutoka kwenye video ile.
Na hapana, kwa sababu tayari pia tumeshafanya na wasanii wengi wakubwa, unajua. Kwa hiyo ile ilikuwa zaidi ya kukutana na stylist wapya ambao walikuwa ni stylist wa Nigeria. Nimeona jinsi wao wanavyofanya kazi, wanataka vitu vyao viwe hivi. Hata wa huku wanataka vitu vyao viwe hivi, lakini pia niliweza kuexperience wale pia upande wao. Niliweza kuexperience director Danny Twitch, jinsi anavyofanya kazi, ni director mkubwa sana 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 Afrika. Kwa hiyo niliweza kuexperience ufanyaji wake kazi na jinsi anavyotaka mambo yawe na jinsi anavyoelekeza. Humble, cool, lakini anaelekeza vizuri pia, so ilikuwa ni poa.
Okay, sawa. Chochote cha mwisho ungependa kushare na watazamaji wa Rick Media, mashabiki zako pia?
Okay, nachoweza kusema ni kwamba kwanza kila mtu aweze kuamini kwenye kipaji chake, yani hicho ndio kitu ambacho nakisema kila siku. Lakini pia ukiona kwamba watu wanakukatisha sijui tamaa, sijui nini, fanya ile ikawa ni nguvu yako, unajua? Yani watu inabidi wapigane, lakini pia kwenye hii industry inabidi uwe na skin, yani skin yako inabidi iwe tough sana kwa sababu vishawishi ni vingi sana, mambo ni mengi, yani unafanya kila siku unakwepa, yani kama una dodge.
Kuna muda mwingine unashindwa, ukipigwa huwezi kukwepa, inabidi uwepo sasa.
Ah, no, unakwepa, unakwepa. Sema ndio hivyo.
Ukwepe kila pigo ukwepe ni ngumu.
I know, hapo sasa ndo utakapoonekana labda mjeuri, mvimbaji, unajua, lakini mwisho wa siku unajua kwamba mimi nimejiheshimu na nimeweza ku protect brand yangu au reputation tunavyosema, unajua. Lakini yeah, naweza nikasema hivyo, lakini watu wa stay tuned. Mwaka huu nilifanya event yangu moja, next year natarajia nifanye event mbili. So yeah, watu waendelee, tuendelee kuchekiana, mambo ni mengi yanakuja.
Mfano ukaambiwa Fevushka hapo kwenye dancing, hebu jipe namba kwenye 1 mpaka 5, unajipa ngapi? Kwa Tanzania nzima.
Mimi siwezi kujipa. Kuna dancers wakali sana.